Dozen Selection.
RB time hapo kwenye Dozen Selection. Brother, kwema?
Bwana, kwema, inakuwaje?
Safi kabisa.
Niko fresh bro.
Nilikuwa sije kujua kama kwenye maharusi kuna time watu wanaondoka na bia kwenye makopo hivi. Nimeshuhudia Bukoba ulivyoenda.
Alafu yuko Insta story ile mwanangu. Eh? Hiyo Insta story, wewe unaishi mpaka Insta story bro.
Mimi nazurura sana.
Yeah, of course. Ni sehemu tu ya shangwe na kama sababu kama chupa unatoka waje chupa za watu tunataka weke na ka akiba. Na kutoka hapo kwa kwenye friji kesho unaamkia fresh.
Okay. Okay. Sasa maokoto ya kwenye harusi unayabeba sana. Hongera.
Nashukuru.
Watu ni adimu sana, wanakuogopa hata kufanya kazi na wewe. Kuna hivyo inatokea.
Amna, waniogopi. Wanatamani sana sema nafasi zinakopa na zinakosekana. Kwa sababu kama mtu akikupigia anakuta umejaa. Unajua eh, na mtu yuko tayari labda aende siku nyingine aweze kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo haogopi. Watu wanapenda vitu vizuri no matter how the price. You see, you that's yani hiyo nakwambia.
Okay. Okay.
Watanzania wanapenda vitu vizuri. Yes, yani gharama waga sio issue sana. Na by the way mimi I'm not that expensive, so tishe. Lakini wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo mtu yuko tayari akupata wewe. Tena wakati mwingine bei ambayo unamtajia mtu yuko tayari labda hata aongeze kwa sababu kuta umejaa, karibu niongeze shilingi ngapi. Kwa hiyo hela Watanzania hela sio tatizo.
Okay.
You see, ili nikupate. Sema ndio hivyo, mimi mtu akishafanya booking, fanya booking. Kwa hiyo mwingine atatafuta nafasi nyingine, kama akipata tunafanya nayo kazi.
Okay. Sawa, mimi nawaza labda si ndio ni ukweli ama utanisaisha mwenyewe. Nahisi harusi ambayo ilienda Bukoba ambayo ilikuwa Rayvanny pia alikuwepo. Hii ndio ilichukua pesa ndefu sana kwa mwaka huu.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Watu ndio ina hadhi kubwa sana.
Zipo nyingine ambazo labda zinaweza zisiwe na matashtiti mengi. Yes, lakini Maokoto alikuwepo.
Okay.
Maokoto alikuwepo si haba lakini zipo shughuli nyingi. Kuna shughuli nilifanya baada pale nilifanya Kahama, nilipotoka Bukoba nikaenda Kahama. Ilikuwa kubwa pia. Na yenyewe ilikuwa si haba, maokoto yapo.
Okay.
Watu mkoani wana mizigo shaka.
Okay. Sawa, kwa sasa hivi huu ni mwezi wa 5. Kwani hebu tuambie ni mpaka mwezi wa ngapi ndio unakuwa hauna kazi?
Kwa Jumamosi nimefunga mpaka Disemba, weekend mpaka Disemba.
Bana bana.
Mwaka mzima zimeshafunga.
Okay.
Kwa hiyo kwa hizi siku nyingine katikati hapo ndio hivyo tunakuwa unaweza kuzipata. Mwingine akikosa kama Jumamosi anataka labda basi nitapeleka Ijumaa, nitapeleka Jumapili, nitapeleka Alhamisi. Lakini kwa Jumamosi mpaka Disemba zimejaa.
Okay. Ni nini siri ya hii kitu? GARA B anaonekana, anaaminika. Hivyo ulipambana vipi?
Mapambano ndio hivyo, kuishi mimi kama GARA B, kufanya kazi ikaonekana na kuweka uweledi zaidi kwenye kazi, pengine ndio vitu ambavyo vinaifanya na kuwa tofauti na wengine, na burudani watu wanaipata kile ambacho wanakitegemea. Wengine wanampenda tu GARA B, you see, vitu vingine hivi, lakini pia naweza siwezi kukataa kusema kwamba labda maybe it is my time to shine.
Okay. Sawa. Mwisho kabisa, kwenye maharusi kipi kinakubwaga sana?
Kwenye maharusi, kuchelewa kuanza kwa shughuli, shughuli ambayo imeandaliwa kwa miezi 6, 4, 5, mnakuja kuifanya kwa masaa 3 2, kwa sababu sisi hapa da saa 6 tunataka kukabidhi ukumbi wa watu. Alafu unakuta mtu amechelewa, na alichelewa kwa sababu labda ya gauni ambalo of course alikuwa ameliandaa muda mrefu, au kwa sababu ya makeup labda, au kwa sababu ya nini, vitu ambavyo vingepangwa mapema. Shughuli ianze mapema, watu wa enjoy, kwa sababu ukianza shughuli late inasababisha kwamba kuna ratiba pale wanafanya papa papa, hata mimi nakuwa sijiuzi vizuri. Kwa hiyo kuchelewa kuanza kwa mashughuli kidogo huwa inanikata.
Okay. Sana kwa time yako.
Thanks a lot, bro.